Saa, mtu akinunua shamba anaweza weka fence na ajenge, then aite Land Surveyor later, ama anaweza leta shida? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So huyu client wangu nauliza, mtu akinunua shamba anaweza weka fence alafu ajenge then aite surveyor baadaye? So the due diligence ni muhimu sana, na hizi process za due diligence huwa zinakata cross kila mahali. Unaponunua shamba ni vizuri uite surveyor kabla make transaction a confirm that beacon zako ziko to their geographical coordinates. The reason of that, uta avoid in future kupata conflict na neighbor yako. Na sasa hizi beacon affirmation huwa zinasaidia kwa sababu after umeweka beacon zote nne, in case hizo beacon zinafaa tu kutolewa na kutoda, ama kama kuna neighbor anasikia Njogu Surveyor alifanya vibaya, niende kotini ili Njogu Surveyor aitwe kotini adefend beacon zake. The reason, yeyote ambaye anatoanga beacon, hata akienda kwa chief ama aende kwa police station, anaambiwangwa ategee district surveyor wakuje wa confirm groundwork vyenye iko, kwa sababu polisi akiona tu beacon imeng'olewa, sasa haezi ascertain juu anauliza hiyo beacon iliwekwa na nani, nani tunaweza hold nani accountable. Hii beacon, how am I sure kama ilikuwa hapa mkaihamisha? Sasa anaweza juaje? So the only way ya beacons zako zimewekwa beacons ni the four corners amba the control points zenye huwa zina demarcate the kwenye property line zako imefika. Na sasa ujue wakati title deed inatolewa, ile mutation form calculation zake huwa zinaweza kutupea the geographical coordinates. Pia hii, kama ni cadastral, ile survey plan, ile scheme plan yenye ilichora the survey plan, survey plan ika-approve ikakuwa deed plan, huwa pia inatusaidia na tunapata the geographical coordinates, na hiyo ndio cartographers huwa wanatumia ili kuupdate kwa map after ile mutation imeamendiwa, kama ilikuwa subdivision ama ilikuwa amalgamation, whatever process ilikuwa inafanywa. So I would not advise kwanza ujenge fence alafu uite surveyor. Sasa haikuwa na haja kwa sababu surveyor ulimleta apate due diligence, usijikute beacon zako maybe hazijafika ama hazijawekwa kwenye inafaa kuwa, under what situations zinaweza wekwa. Kuna ile video nilitengeneza nikasema land owner hunger of money scam exposed, venye unakuta the landowner alikuwa na eka 3, then eka ya kwanza akatoa barabara 9 meter road, alafu akatoa 7 parcels za 50 by 100, akabaki ka space kadogo. Ya pili akatoa plot saba, barabara, ka space kadogo kakabaki. Ya tatu akatoa plot saba, zimefika vizuri, ka space imebaki. Sasa niambie, land property seller the landowner alikuwa ameweka hiyo kufanya biashara, uto tu space tutabaki, can you guess? Ni commentia kwa comment section, una guess watafanya nini? Utakuta huyu si surveyor, tunamuitanga quack. Kama ni quack atakubali kuhamisha ili atafute space ya hutu tu space tutatu to make either plot mbili ama to make plot moja. Na unakuta maybe plot moja ilikuwa inanunuliwa 1.2 million na wame make two plots. So akimake two plots, utakuta kwa ground Njogu Surveyor watampea kazi, akuje achukue the four corner beacons, waniambie nichore subdivision wanilipe, lakini ikikuja kuimplement kwa groundwork hawafanyi hivyo juu most of the landowners wenye wako na shamba 3 acres, the due process inafaa kwa hivi. Kwanza tunafaa kwenda kwa Land Survey Board. After tumetoka kwa Land Survey Board, tukuje tuonyeshane sketch map ni gani. Land Survey Board ikiapprove, wakati ina approve ndio tunaweka hizo beacons, lakini wao wanafanyanga kinyume. Wanafanya kinyume aje? Wao wanakujanga kwa ground, wanaweka beacons, alafu wakiweka beacons ndio wanaenda kuseek approvals. Na ukiseek approvals inaweza kuwa na recommendations, inaweza kuwa na correction. Sasa hiyo ndio ngori wanga iko. Kama yenyu ilikuwa na ngori, ujue hii ndi nani ukweli ni lazima mjue kwa ground. Njogu Surveyor ujue yeye ako na ethics, ako na cheti zake na ako certified. Tumepatana. So mimi sitakubali kufanya kitu yenye ifai, lakini Mtu akinipea kazi nimchoree mutation form na kila kitu ni approve, alafu nikienda kwa ground anipee hiyo kazi. So because of hiyo disconnect, mimi mutation form nimechora vizuri, nimeweka 9 meter road, nimeweka kila kitu na zimeapproviwa. Lakini ikifika kwa ground maneno haiko hivyo, alihire mtu mwingine aweke beacons. So that is why unaponunua shamba yako ni vizuri kuconfirm your beacons na uconfirm na geographical coordinates na upewe beacon certificate, ili kama kutakuwa na shida utakuwa unasema hizi beacons ziliwekwa na nani na ni yeye ana claim responsibility. Are you getting? Kama vile daktari wakati unaenda surgeon huwa na sign form ili inajulikana ni daktari yupi. Pia ukifanyiwa lab test lazima nini, hiyo hospitali ingine haiwezi kubali hiyo lab test kama hakuna details za hospitali, za date na nani amefanya hiyo kitu, so that in case amefanya vibaya ataweza kufuatiliwa. Umepatana? So hiyo ndiyo maana beacon certificate unafaa kuconfirm wakati unanunua shamba. You get it? Na pia kama ushanunua pia unafaa kuconfirm wakati nini ushanunua plot yako before ujenge, before uweke hizo walls, enda uconfirm your beacon certificate. Hizo huwa nini, bei wanga ni rahisi, na kwa comment section hiyo bei ni only 3000 per beacon. Umepatana? So and under that your beacons will be confirmed with your geographical coordinates. Namba yote ya mambo yote itakuwa salama. So Njogu Surveyor ako hapa, just get my number, call me, well, nitakuja kwa ground, tuta confirm your beacons, na after tume confirm your beacons utapata beacon certificate and everything will be okay. So that is my information. Thank you.